Kenyatta ameanza rasmi ziara yake ya siku 4 kukagua miradi tofauti katika eneo la Mlima Kenya. Katika ziara hiyo atazuru miradi mbalimbali na pia vilevile kabisa kuandaa mikutano na viongozi wa eneo hilo kuhusu mchakato wa BBI na siasa za mwaka 2022. Na sasa tunajumuika naye Martin Munene kutoka kaunti hiyo aliyoko rais. Na sasa Munene, kama unanipata, ziara ya rais inajiri wakati ambapo eneo hilo la Mlima Kenya limegawanyika sana kisiasa. Hali ikoje pale, kile ambacho watu wanasema on the ground, mambo yako vipi? Atapokelewa vipi rais?
Naam, asante sana Hassan, niseme kwamba Rais Uhuru Kenyatta tayari amefika katika ikulu hii ya Sagana, na niseme kwamba tumeweza kumwona dakika chache zilizopita akiweza kuwasili hapa, na hapo awali tuliweza kuona wajumbe ama wawakilishi wa wadi MCAs kutoka eneo hili la Kati wakiwa wamefika hapa wakiwa wanamgoja sana rais ili aweze kukaa nao na kuweza kuzungumza. Ukumbuke kwamba katika suala hili lote la BBI kufikia sasa ni kwamba mswada huo uko katika bunge hizi za kaunti, na hivyo basi watakuwa na nafasi muhimu sana ambayo watakuwa wakichukua ama MCAs hawa kuweza kusema kama suala hili litaendelea katika eneo hili ama litakataliwa. Na hivyo basi Rais Uhuru Kenyatta kabla ya mkutano wake na viongozi wengine hapo kesho atakuwa akizungumza na hawa MCAs ama viongozi hawa wa wadi ili aweze kueleza yeye angetaka vipi. Lakini kando na hayo, ukumbuke kumekuwa na suala la mgawanyiko sana sana hapa katika kaunti hii ya Nyeri na kaunti ambazo ziko hapa kaunti za Mlima Kenya, na inatarajiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta baada ya kukutana na MCAs hawa hii leo ataweza kukutana na viongozi wengine hapo kesho. Lakini baada ya hayo tumeweza kuarifiwa kwamba na msemaji wa Ikulu ya kwamba wana mpango ya kuhakikisha kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuzuru miradi mbalimbali ambayo inaendeshwa na serikali yake. Hiyo inamaanisha kwamba atapata nafasi ya kuweza kukutana na wakazi mbalimbali katika maeneo mbalimbali hapa katika eneo la Kati, na itakuwa tu ni jambo ambalo wengi wanatazamia, manake kumekuwa na watu wengi wakisema wanataka kumwona rais akirudi hapa. Juzi aliweza kusema ataguruma kama simba, na hivyo basi akiweza kuelekea katika mashinani na kukutana na watu atakuwa akiweza kueleza ni nini amekuwa akiwafanyia, mpango wake ni upi haswa kwa swala la BBI, na pia kuna wale ambao wamekuwa wakisema wanataka kupewa mwelekeo wa mwaka wa 2022 ama uchaguzi mkuu ujao. Hivyo basi Rais Uhuru Kenyatta ana kazi ambayo atakuwa akifanya hapa, na niseme kwamba kawaida tumeweza kuona rais akitembea eneo hili, wengi hujitokeza kuweza kumlaki. Hivyo basi tunatarajia haitakuwa tofauti kama kiongozi wa nchi popote pale atapokuwa akienda, basi tunatarajia ataweza kupokelewa hivyo hivyo, wakazi wa eneo hili wakijitokeza tu kuweza kumsikiza, na pia tunatarajia kwamba haswa katika miradi ambayo atakuwa akizunguka. Kwa mfano hapa katika kaunti ya Nyeri tunajua kuna reli, kuna soko, kuna barabara. Hivyo basi tunajua kwa siku 4 ambazo ako hapa katika eneo hili la Kati ataweza kukutana na watu wengi, na tunaamini kwamba kulingana na wataalamu wa kisiasa wanasema kwamba rais ama ziara yake ni muhimu sana na huenda ikabadilisha mwelekeo wa Mlima Kenya haswa wa kisiasa, na ataweza kutoa mwelekeo wake labda, na baada ya hapa tutaweza kuweza kupata tu ama tutaweza kujua ma MCAs ama wajumbe wameweza kuambua nini na rais, na basi tutakuwa tunaendelea tu kukujuza, na tuko hapa pia kesho na kesho kutwa kuweza tu kufuata ziara hii ya rais ambayo ni muhimu sana, wakati ambapo eneo hili la Kati ambalo lina wingi sana wa kura katika nchi ya Kenya linaonekana kuwa ni kama limegawanyika, na mwelekeo ambao rais atatoa huenda wengi wakaupokea. Kumbuka kuna barua ambayo imetoka kwa wabunge ambao ni wa eneo hili, lakini wabunge wale kuna wenye upande mwingine hawajazungumza. Tunatarajia pia kati ya siku hizi 4 tutaweza kuona wale ambao wanamuunga rais mkono wakiweza kujitoa tu na waseme wanayotaka, na pia tutaweza kuona sauti ya magavana, na pia labda hii leo tutaweza kuona sauti ya MCAs kama viongozi ambao wako huku mashinani wakisema wao kwa swala la BBI na kwa swala la 2022 wako na rais ama wako upande mwingine. Kutoka kwangu narejesha kwako nikiwa Nyeri, mimi ni Martin Munene.